Hakuna kitu kigumu kama kupigana vita ya mwili. Usipigane kabisa vita yoyote ambayo inahusianisha watu kugombana, watu kuandikiana meseji za kutisha. Kwa hiyo vita ya mwilini ni ngumu sana kupigana kwa sababu inahusianisha akili. Wakati wewe sasa hivi ndo unagundua matumizi ya viwembe na mkasi na mapanga na majembe, kuna watu wana bunduki. Kwa gharama yoyote ile usipigane vita ya mwilini, ni vita ya kuchosha. Vita ya rohoni ni nini? Vita ya rohoni, mtu wa Mungu, ni nyepesi. Pitii huwa ananifundisha, anasema, unajua neno la Mungu is too good and it is too simple to be true. Neno la Mungu limerahisishwa sana kiasi kwamba ukimwambia mtu ndio hili sasa, anaweza kuona kama vile sio kweli. Vita ya rohoni, mtu wa Mungu, ni simple. Biblia inasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Mtu wa Mungu, vita ya rohoni ni mambo mawili tu. Kwanza, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Pili, neno la ushuhuda. Hapo ndipo changamoto ilipo. Damu ya Yesu tunayo, tunaijua, lakini neno la ushuhuda, mtu wa Mungu, ni kazi. Ndio maana huwa anasema maombi ni kazi, kuomba ni kazi. Kwa hiyo tukisema neno la ushuhuda, manake ni maneno. Unaposikia vita, manake ni exchange of words, ni maneno tu. Haleluya! Kwani mtu wa Mungu, tukiwa tunaomba hapa tunafanyaje? Tunaongea. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, ni maneno tu. Lakini kwambie mtu wa Mungu, ni maneno huku kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio maneno, ni vitu vinavyoshikika, kama ambavyo na uwezo wa kushika hisia. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kuwa makini na unachokizungumza. Kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki, kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Manake hakuna asset ya nguvu mtu wa Mungu alionayo kama maneno yake. Familia uliyotokea, ndugu zako, baba yako na mama yako, background, ulivyosoma, ulivyoteseka, havimati kabisa, wala havina shida. Kila mtu ana uwezo wa kuumba. Kila mtu aliyeokoka, ulimwengu wa roho unayaheshimu maneno. Na juzi nimekwambia watu hawakuogopi kama unavyofikiria. Watu hawaogopi kukuharibia kama unavyofikiria. Watu hawaogopi hata kutoa uhai wako. Sometimes ukijiangalia you might think you are very special, but you are not. Kama watu wanaweza wakamdanganya Yoshua mwana wa Nuni, Biblia inasema Mungu akamwambia hivi Yoshua, hapata kuwepo na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele zako. Who do you think you are? Watu wanaweza wakamdanganya mtumishi wa Mungu Yoshua. Vipi kuhusu wewe ambaye hatujui kama neno unasoma au usomi? Kuna mtu yoyote kwenye Biblia, awe kahaba, awe tasa, awe muovu, awe mnyonge, ambaye alikutana ana kwa ana na Mungu maisha yake yasibadilike?